Michezo hii inajenga afya, na tumesema hakuna jambo jema kama kuhakikisha rasilimali watu inakuwa na afya njema. Na mimi kama waziri ninayesimamia rasilimali watu nchini, ninaona michezo inaweza ikanisaidia kufanya watumishi wa umma nchini kuwa na afya bora na wakatekeleza majukumu yao vizuri na kuleta tija. Ndugu zangu wana michezo, mtakumbuka maelekezo ya kurejeshwa na kufanyika tena kwa michezo hii yalitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipomwakilisha Mheshimiwa Rais wakati wa mbio za hisani za CRDB. Lakini nitoe wito pia katiba ya SHIMIWI iendelee kuheshimiwa na kuendelea kusisitiza nidhamu na uadilifu kwa ukamilifu wake. Sitegemei kuwepo kwa vitendo vya utovu wa nidhamu kwa wachezaji ambao ni watumishi wa umma nchini. Kwa hiyo napenda kuwashukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kusimamia utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya kuhakikisha michezo inadumishwa nchini.
Nawapongeza sana wanamichezo wote kwa utayari wao wa kushiriki katika michezo hii. Ni matumaini na rai yangu kuwa michezo hii itaendeshwa kwa weledi, nidhamu ya viwango vya hali ya juu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Michezo ni undugu, michezo ni mshikamano, michezo ni afya, michezo ni ajira. Ninaamini kwamba tutakapoondoka hapa Tanga tutakuwa tumeboresha haya yote ambayo ni azma ya michezo hii, na Mheshimiwa Rais ameridhia tuendelee na michezo hii.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua, kusimamia na kuruhusu watumishi wa umma wa sekta zote kushirikishwa kwenye michezo kwa ajili ya kujenga afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru kwa niaba ya wanamichezo wote wa SHIMIWI na kukubali kuja kujumuika nasi ili kutufungulia michezo hii muhimu inayotuunganisha wizara, mikoa, idara zinazojitegemea, taasisi na wakala wa serikali. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha Tanga.